Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen nikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga.
Happy New Year mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wakenya hapo jana walifanya sherehe za kuvuka mwaka mpya sehemu tofauti hapa nchini Kenya, huku naye William Samoei Ruto akijistarehesha na kujivinjari kule Kisii ambako alikuwa ameenda kwa shughuli za kufanya sherehe ya kuvuka mwaka mpya wa 2025. Lakini mtazamaji, bado mambo kwa ground ni yale yale, licha na kuwa tumeingia mwaka mwingine wa 2025, lakini mashida ambayo yalikuwa yanawakumba wananchi bado haijaweza kubadilika. Huu mwaka wa 2025 wananchi bado wanaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu. Hapo jana kuna tukio moja ambalo liliweza kutendeka kule jijini Nairobi katika ile event ya Churchill Show. Wananchi walianza kuimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go. Hata wao hawataki uongozi wa William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na hivi visa vya hivi punde kuhusiana na utekaji nyara na abductions kwa vijana ambao wamekuwa wakimkashifu William Samoei Ruto kupitia kwenye mtandao wa kijamii. Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto ambao unaonekana ni tofauti sana na tawala zingine ambazo zimetangulia hapo awali. Katika serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa inaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mambo kama haya ya online yalitokea, na kipindi kile Uhuru Kenyatta yeye hakuchukua jukumu kwa hawa vijana ambao walikuwa wanamkashifu, ama hakuchukua hatua yoyote ya kuwateka nyara ama kuwakamata Wakenya ambao walikuwa wanaikashifu serikali yake pale kwenye mitandao ya kijamii, bali yeye alinyamaza na hata akajiondoa kwa muda kutokana na yale mambo ya online. Lakini hapa kwa serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, mambo ni tofauti. Oscar Sudi, mbunge wa UDA, akizungumza hapo jana alisema ya kwamba ingekuwa ni yeye alipewa hiyo nafasi ya kuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani, yeye angewachukulia hatua zaidi hawa vijana ambao wanajaribu kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Yaani ni kama anasema ya kwamba yeye angewa abduct na ange make sure hakuna kijana yoyote ambaye angeonekana kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Acha sasa hivi Wakenya wanalalamika eti Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara. Katika uongozi wake kama waziri wa usalama wa mambo ya ndani, yeye Oscar Sudi angehakikisha kwamba hatua zaidi zimechukuliwa kwa Wakenya ambao wanakiuka na kukashifu serikali ya Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea hii event ya kule jijini Nairobi, Churchill Show, ambapo wananchi walikuwa wanaimba nyimbo wakimwambia Ruto ya kwamba lazima aende. Ruto must go. Ruto must go ni moja ya mambo ambayo yametendeka sana pale mwaka wa 2024, wananchi wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu kwa sababu wanahisi ya kwamba chini ya utawala wake ama Kenya chini ya uongozi wake haielekei vizuri. Yale mambo ya muhimu ambayo anastahili kuyaangazia katika serikali yake ameyapuuza kabisa, huku wananchi wanaendelea kuumia, wanaendelea kudhulumiwa na kuteswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikuwekee hii video kwanza kutoka kwa Oscar Sudi, alafu pia nikuwekee vile ambavyo Rigathi Gachagua alizungumza kuhusiana na hizi abductions ambazo bado William Samoei Ruto hajaweza kuzikomesha. Lakini kwanza mtazamaji, huu mwaka mpya ningependa pia kukuhimiza ujiunge nami hapa BM Daily Politics kama ndio mara yako ya kwanza kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uwafikie watazamaji wengi zaidi ambao watajiunga na familia yetu hapa ya BM Daily Politics.
Lakini watoto wa sahi, watoto wengi, vijana wetu, wasichana kwa vijana, wengi wanaandika mambo machafu sana. Wengi wanatuma vitu mbaya sana. Kila mtu kaishe mtoto wako na umuongeleshe. Hata kama hatuelewani kwa mambo zingine, haitafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa ya mama yako uchi. Hiyo mambo ni ngumu sana. Kila mtu aongeleshe mtoto wake.
Inafika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza. Shindwe kabisa. Alafu nasikia wanalalamika ati abduction. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen nikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Nchi ni nchi ya milioni 50. 50,000. 50 million Kenyans. Watu wawili watatu hamwezi haribu nchi kwa sababu ya upuzi fulani hapo. Ni kama ule mwingine anaitwa Gachagua. Alikuwa serikali. Anaamuka anakashifu intelligence. Anaamuka anakashifu, na yeye mwenyewe ni mdosi namba 2. Badala ita aseme kuna makosa hapa na pale. Sasa ndio ule tulifukuza yeye. Baada ako huko nje anajaribu kuongea. Wewe Mr. Gachagua ulishaenda nyumbani na hakuna pahali pengine utaipata kiti. Forget it. Forget it. Na usahau na uachane na Wakenya wafanye kazi. Unaamuka kila siku ni kutamka matamshi chafu. Ni kama mtu anatapika. Lazima tukue watu wazima. Ha? Wacha turuke mwaka mpya ndio tutawaambia mambo mengine. Otherwise, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Alright, sawa. Mmechoka? Sema ikutoke. Sema ikutoke. Kuna ingine mmesahau? Sawa. But I want us to calm down.
I'm on DCI. On DCI.
Ah, imetoka. Hizo ndio vitu.
Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanaleta Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So President mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday. Mpaka wa leo hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. Yeah. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened, what are the people of Kenya supposed to conclude?
Na mtazamaji, ingawaje tumevuka mwaka mpya, lakini mambo inaonekana ni yale yale ya kawaida ambayo wananchi wataendelea kukumbana nayo. Lazima wananchi waendelee kudai haki kwa wenzao ambao walitekwa nyara. Lazima wananchi waendelee kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto na kupinga hasa hizi ushuru ambazo huenda zikaongezwa huu mwaka wa 2025. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona bado wananchi wamevuka mwaka na kumkashifu William Samoei Ruto kwa kuimba nyimbo za kumwambia kwamba lazima aende, Ruto must go. Na pia sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu ujumbe wa Oscar Sudi. Unajua Oscar Sudi unaona amezungumza tu kimzaha mzaha, lakini kuna ujumbe fulani ambao ameupitisha kwa wananchi kuhusiana na wale Wakenya ambao ama vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kutengeneza zile vibonzo za kumkashifu William Samoei Ruto kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa tuendelee kujenga familia ya BM Daily Politics izidi kuwa kubwa.